Bana aje, mimi naitwa King Davi Baba na nini. Karibu sana kwenye exclusive interview ya moto kabisa, na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuwapa kodi mpya za mtaani na kuibua pia vitu ambavyo vinakuja mtaani vipya, lakini pia na vijana wapya ambao wanafanya vizuri mjini. Kwa Tarime sasa hivi ukiuliza moja ya kijana ambaye anafanya vizuri kwenye Master Vibe, lakini Master Kibango ni huyu hapa jamaa. Bana, wanakutambua kama jina kama nani?
Bana, kwa majina naenda kama Zube Master Vibe kanda ya Ziwa.
Okay, ni mwenyeji wa wapi?
Ya mwenyeji wa Tarime pia.
Eh.
Nimekulia Tarime, shughuli zangu nyingi za kiuchumi nilianza nazo Tarime.
Eh.
Ya mpaka kufikia nilipofika sasa hivi.
Okay, elimu yako watu wangetamani kufahamu.
Elimu yangu ni in short secondary.
Okay.
Ya
Sawa. Nataka kufahamu kuingia kwenye hii industry ya kubeba vibango na kutia vibe ni kitu ambacho kilikuja automatically au ni talented au kuna mtu ambaye alikuinspire?
bana, ni kitu ambacho kilikuja. Ambapo kilikuja tunasema kwamba ilikuwa sio ndoto yangu wala kitu ambacho nilitegemea nitakuja kukifanya, kwa sababu ni issue ambayo nimeikuta pia.
Yeah.
Ya vibango vimekuja muda.
Oh yeah.
Hiyo da sana Mwanza vimekuja muda, lakini kuna namna ya kuvioperate ili tupushi unajua kazi ya kibango sio vibe tu, ni kupushi mauzo ya pombe kali.
Oh yeah. Ni kubwa sana. Ilikuwaje? Maanake mimi nimekufahamu ukiwa service.
Ya
Ilikuwaje ukatoka service kuingia kwenye kibango?
bana, ilikuwa hivi, kulikuwa kuna prata, kuna hivi prata hizi visinia kwa jina maarufu bana. Kuna wateja walikuja wakatoa oda pale Ushuani kipindi niko service. Kulikuwa na utaratibu wa kuita wahudumu wote wanakuja pale kwa ajili ya kusindikiza. Sasa niliomba nikishike, baada ya kukishika nilifanya kitu cha kitofauti.
Okay.
Bana, hata mimi kidogo nilishangaa. Baada ya kufanya kitu cha kitofauti, watu wakipokea vizuri, sio kwa wateja, sio kwa staff wenyewe. Bana, nikaitwa ofisini. Ofisi ikanikalisha, ikaniomba bana niweko kwenye hiyo project moja kwa moja.
Oh yeah. Hiyo kazi.
Mimi na nafsi yangu nilikataa.
Oh yeah.
Nikaomba ushauri kwa baadhi ya marafiki zangu wa karibu, pia hawakulisapoti pia. Lakini nilirudi nyuma nikakaa chini, nikafikiria, nikaona kama ni ofisi ambayo ndio inaonipa mimi kula na imeniomba nihamishwe kitengo bana, naomba nijaribu na huko.
Kwa nini usifanye? Na by the way, yeye alifanya manager.
Ya meneja mwenyewe Mwamposa.
Mwamposa aka Ruben. Oh yeah. Big shout kwake. Oh yeah.
Appreciate bana. Sasa baada ya kuwa nimehamishwa kitengo hivyo, nafsi yangu kwa kweli ilikuwa haijalipokea hili swala, ila nikaanza kitu ikaanza kuniingia sasa.
Anza kuipenda kazi.
Ya baada ya kuipenda kazi nikaanza kufuatilia.
Okay. Oh yeah.
Ya bwana, nikakwambia vimekuja muda
Watu wengine. So ulipoanza kufuatilia, nani alikuwa mentor wako? Yaani nani alikuwa mtu ambaye anakuinspire sana?
bana. Ukipitia peji za mahoteli zikiwa zinaposti kazi za kibango, haziposti sana, aga zinachanganya kazi. Ila ukiangalia unakuta kuna account ya mtu permanent kwamba mimi nauza nguo, nauza nguo tu, mimi nabeba kibango, nabeba kibango tu. Akapita peji moja nikakuta jamaa mmoja anaitwa Jida Macocktail, mwanangu sana na namkubali sana cause amenitangulia kwenye game.
Oh yeah. Yeah.
Kupitia yeye kuna baadhi ya nguo kuwa na cheki kwake kodi zile ya unaenda mbali kwa kina Nyoli Piano wale jamaa ya kuna zile kodi kama za kitrafiki. Pia unachukua ujuzi kwamba pia ni mtu ni mshereheshaji kwenye mahoteli. Nafikia sehemu sio baa tu, wewe una harusi yako unataka nikuletee champagne ukumbini.
Safi sana.
Halo
Si ndio vitu vya watoto 2000 vinakuja.
ya project teknolojia imekuwa bana, ukitaji kuletewa champagne ukumbini tunaleta na hiyo project ya bango.
Oh yeah. Unabonda tu.
Ya sema anaona kwa huku bado hawajaipokea.
Ni ngumu. Sasa natakiwa watu wapewe elimu, maana yake hawezi kusema wanaipokea hawajamjua mtu. Ndio maana tunafanya mahojiano kama haya na kitu kinatoka vizuri.
Yeah.
Sasa natamani nifahamu, tulikuona ulifanya vizuri by the way Mila Lounge, baadaye ukaondoka. Tulikuona kwenye club kubwa zaidi na lounge kubwa, Club Elevate ulifanya. Baadaye nilikupa big shout out sana. Ukatoka hapo kaenda Shinyanga, ukatoka hapo kaenda Tanga.
Yeah. Yeah.
Wa madogo wa huku pia na watu ambao wakufuatia wakasema dogo tayari kaishaondoka hivyo. Lakini baadaye tukaona umerudi. Tueleze safari ulioenda ilikuwa vipi, ni Vimeo na changamoto pia ulizokutana nazo mpaka kuweza kurudi tena nyumbani.
Bana, naweza kusema kitu kimoja, kurudisha mpira kwa kipa sio dhambi.
Kwanza moja. Okay.
Mbele nilitoka kweli, nilizunguka mikoa kadhaa. Nafikia sehemu kaka unachoka kuzunguka nako sio dili. Na pia ukienda sehemu watu hawakufahamu, yani watu wanakuheshimu, wanakupokea kama mtu ya.
Kuliko sehemu ambayo tunakufahamu, okay.
Lakini huyu ni King Davi kwao ni pale, kidogo heshima inashuka. Hicho kitu nimekipenda sana kwenye mikoa ya watu. Ila tuende kwenye point.
Swala la mimi kutoka kwenda mikoani, sikuwa naenda permanent, kwenda kama kimeo.
Okay.
Hizi ni show za kulipwa kwa siku, unageuka. Leo utaona post Kenya.
Lakini kwa sehemu alikupenda ukakaa.
Yeah. Yeah, kuna sehemu nilipenda nikakaa.
Kwa hiyo Shinyanga ulikaa.
Yeah.
Tanga ulikaa.
Yeah.
Lakini pia kuna muda ilifika Kenya tena ukakaa.
Yeah.
Da, nachoka. Hivi Gida alishaenda kweli Kenya?
Yeah. Ah, hapana.
Kwa hiyo inawezekana mtoto akitoka anaweza kuwa akamwacha. Kwa nini ulikuwa unakaa hizo sehemu?
Bana,
Huduma bora au ulipendwa tu hiyo hivyo?
mimi nahisi hii yote ni kutafuta hela.
Yeah.
King Davi bana, tunaangalia tuseme dau.
Okay. Okay.
Bana, Kenya wamenipa 500,000, wameniomba mkataba wa mwezi mmoja nitakaa. Shinyanga wamenipa shilingi 600,000, wameniomba nikae mwezi mmoja na nusu, nitakaa. Milani Lounge amepanda dau zaidi ya wote, amepanda zaidi ya Kenya, amepanda zaidi ya, inabidi nirudi nyumbani kwa sababu watu wamekufundisha kazi na mtu anathamini kazi, so lazima uwape heshima.
Nachoka mimi. Kwa ndio maana kabisa nimerudi. Okay. Oh yeah.
Yeah.
Sawa. So changamoto unazokutana nazo kwenye hizo kazi.
Bana, changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi tukaanza kuzielezea. Kubwa kuna kwa sababu hii issue ni imekuja kama new kwenye game.
Ni mpya.
Yeah. Watu wanashindwa kuithamini kama kitu kama guest DJ kinajulikana watu wa vibe game.
Baada ya kupush sasa.
Baada ya kupush issue inarudi wapi? Watu yaani hawa appreciate kazi. Kuna baadhi ya watu wanakubali na changamoto nyingi na hizi ziko mkoani sana sana.
Oh yeah. Okay.
Kwa kitazama kama Kenya. Kenya mimi nilienda nilipeleka ile project ya bango pale. Bango lilikuwa hamna bado. Na ukiangalia Kenya mwanzoni hamna. Nairobi ndio ana elimu ya bango, huku bado. Sasa hiyo project kuifikisha pale ilikuwa na ugumu fulani hivi ambao kwa watu kukipokea hicho kitu ni ngumu.
Ilikuwa ni ngumu.
Hiyo ni changamoto pia.
Yeah.
Umenitoa kwenye mkataba wangu, umenileta kwenye mkataba wako, halafu wateja wako hawajapokea hiyo project.
Hawaelewi.
Aro,
Tena nimekata nini si?
watu hawana elimu.
Sema hii nini sielewi.
Bana, kikubwa anachoka kuelekeza, ila ugumu tunaupata sana.
Okay.
Kama hivyo sasa tunarudi hapo. Umepeleka project, watu wameipokea, watu wameikataa. Shida sio meneja roho kupeleka.
Shida ni wateja.
Shida ni wateja, na meneja amenyooka pia. Na bosi amekubali kazi.
Nachoka kabisa.
Bana, wateja hawaelewi.
Wateja hawaelewi. Na wateja ni mabosi.
Na wateja ndio mabosi. Kawaida ya pombe ukiinywa. Sinywi pombe lakini nimekaa na watu wanaotumia.
Ile kazi unaweza kuifanya bila kunywa pombe? Bila kushtua energy.
Halo, halo. Lazima uweke kichwa sawa. Sasa inategemeana, kuna steam nyingi. Tusifikie huko ila tumalize huko. Hapo nakukataa.
Nachoka mimi.
Bana, ukirudi kwenye bosi amekubali kazi, meneja amenyooka, wateja kwa umekunywa pombe, kuna tabia zile taa za kibango zina switch mara tatu. Hapa hapa kuna mwanga wa kutulia, unabadili mwanga, zeni inapiga mwanga wa hivi. Ukiwa kama umekunywa pombe, hiyo taa inakusababishia nini?
Noma sana.
Noma sana. Maana fika pale mezani bana, nitolee mataa mimi sitaki. Changamoto hiyo.
Mara mnawashaga mavitu mnachoma watu.
Ile pale wameipokea.
Yeah.
Hiyo fuse ya kuwasha kwa cheche wameipokea. Sababu nafikia sehemu mteja mwenyewe anakuja na kwambia usiniletee kibango bila kuniwashia flare hii.
Okay. Sawa. Nataka nifahamu kitu kimoja.
Yeah.
Upo Tarime na by the way ili ufanye ile vibe mpaka uwe na ma DJs.
Yeah. Yeah.
Nataka unitajie ma DJs wako watano bora Tarime.
Ma DJ watano. Bana, nisimsahau DJ Yobi.
Wa kwanza,
Ya, kuna DJ Steve wa Mitindo Nyamongo anafanya vizuri, SK, ya pia DJ Naibits.
pili, watatu, wanne.
Ya, hapo kwenye watano nitakudanganya.
Wengine?
Kwenye watano nitakudanganya.
Kwani hamna ma DJ wengine kweli?
Wapo, lakini kuna mpiga mziki na mfungua dimba.
Dimba ambao ni disco.
Kuna ile sasa umeanza yani wewe ndio umeanza kupigia mziki watu wenye heshima zao na kunywa pombe.
Yeah.
Vichaa akiingia hiyo baa, kuna DJ anatakiwa apande ambao anaendana nao vichaa ili vibe liwe oni.
Kanda ya ziwa nzima wa DJ wako bora watatu.
Watatu. Bana DJ Chris Ngiti, bana DJ Giza, ya na DJ Modo.
Wa kwanza. Ambao ukikaa nao stejini maana yake mna chill, yani mna kill kinoma.
Bana hawa watu pia bila Mzee Kinanda vibe silioni.
Kweli?
Ukimtoa Ngiti.
Serious?
Yeah.
Sasa ukiangalia DJ Yobe akipata Moze Kinanda ni balaa. Ngiti.